Changamwe, kaunti ya Mombasa, ambapo wameombwa kuwa katika mstari wa mbele katika kuhakikisha kuwa wana wao wana maadili na pia wanaendeleza masomo yao ipasavyo. Wakizungumza katika mkutano uliowaleta pamoja washikadau katika sekta ya elimu eneo bunge la Changamwe, wakuu wa shule wametaja kuwa wanafunzi wengi wanakosa kuwa bora kutokana na mambo mengineyo yasiyo na maana ambayo wao hujihusisha nayo, swala lililoungwa mkono na vitengo vya usalama. Kwa upande mwingine, mbunge wa eneo hilo Omar Mwinyi ameunga mkono hatua ya magavana kutopewa fedha za ufadhili wa shule, akisema kuwa magavana wengine hata wanashindwa kutumia mgao wanaopewa kwa sasa, ili hali hawatekelezi miradi ya maendeleo.
Si ndio? Mwalimu mzuri.
Tukiangalia katika society yetu, kama katika jamii yetu, wengi ni watu ambao hawajiwezi kifedha, na kama hawajiwezi kifedha, sasa ni lazima tutafute mbinu mbadala ili tushirikiane na hizi BOM na mashule tuweze kuona ni wapi tunaweza kuchangia sisi kama viongozi, watoto wabaki shule. Kwa ukweli kabisa, wale ambao wana uwezo wa kuweza kulitekeleza jukumu hili ni wabunge, kwa sababu already wana system ile ambayo ya kuhakikisha kila moja. Lakini vile tunavyoenda, unaona gavana ana pesa, women rep ana pesa, hatujui gavana anampa nani, hatujui women anampa nani. Sasa inakuwa saa ingine anaweza kupata mtu mmoja, wengine 10 wakakosa. Hii ikawa ni tatizo.
Wazazi na walimu watie maanani vijana wetu vile wanavyojihusisha sometimes na mambo ya crime, na tuweze kuelekeza watoto wetu vizuri ili tuweze kuinua jamii kwa ujumla. Mambo ya kufukuza watoto shuleni kwa ajili ya school fees inachangia pakubwa mambo ya security, na tunawaomba, ndio leo tunajaribu kuona vipi tutakavyofanya kazi na walimu wakuu pamoja na ofisi ya mheshimiwa and all other stakeholders kujua vile tutakavyoeneza education in Changamwe sub-county mbele ili tuweze kureduce mambo ya insecurity, especially among the youth.
Mtazamaji, turejee hapa jijini Nairobi.